Jina langu ni Dr. Rahma Ingora, mkurugenzi msaidizi elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya. Leo tunakumbushana moja ya changamoto ya mfumo wa hewa. Kupumua ni uhai na kila mmoja wetu anastahili kupumua bila shida. Pumu yaani athma ni ugonjwa sugu wa njia ya hewa unaoathiri mamilioni ya watu duniani ikiwemo hapa nchini Tanzania. Pumu husababisha njia ya hewa kuvimba na kuwa nyembamba, hali inayofanya kupumua kuwa kwa shida. Dalili za pumu ni pamoja na kukohoa mara kwa mara, kubanwa kifua, kupumua kwa shida au kutoa mlio wa filimbi wakati wa kupumua. Mara nyingi dalili hizi huweza kuonekana usiku au wakati wa kufanya shughuli za kila siku. Pumu inaweza kutokana na mchanganyiko wa sababu mbalimbali ikiwemo vinasaba, yaani kurithi katika familia na mazingira tunayokaa au kufanya kazi. Mashambulizi ya pumu yanaweza kuchochewa na vitu vinavyotuzunguka kila siku kama vile vumbi na uchafu wa mazingira, moshi wa sigara, shisha au kupikia, harufu kali za kemikali na manukato, baridi kali au mabadiliko ya hali ya hewa, msongo wa mawazo, pamoja na maambukizi ya njia ya hewa kama mafua. Kutambua visababishi hivi ni hatua muhimu katika kuzuia na kudhibiti pumu. Kumbuka, pumu inaweza kudhibitiwa. Watu wenye pumu wanaweza kusoma, kufanya kazi na kuishi maisha ya kawaida kabisa. Cha muhimu ni kuzingatia matibabu sahihi na hatua za kujikinga. Afya ya mapafu yako inahusiana moja kwa moja na mtindo wako wa maisha. Epuka kukaa maeneo yenye vumbi la aina yoyote au vaa barakoa. Epuka maeneo yenye moshi au harufu kali za manukato au kemikali. Bila kusahau, jishughulishe kila siku kufanya mazoezi au tembea angalau dakika 30 kila siku. Epuka kukaa kwa muda mrefu bila kusimama au kujinyoosha. Kula lishe bora ikiwemo matunda na mboga mboga kila siku kuimarisha afya yako kwa ujumla. Punguza matumizi ya vyakula vyenye sukari, chumvi na mafuta mengi ili kujikinga na maradhi mengine. Na muhimu zaidi, epuka kabisa matumizi ya tumbaku na moshi wake na wala usiruhusu mtu mwingine avute sigara karibu yako. Moshi wa sigara, shisha au hata moshi wa kupikia ni hatari kwa afya ya mapafu na huchochea pumu. Kwa wale wenye pumu, zingatia matumizi sahihi ya dawa zako kama ulivyoelekezwa na mtaalamu wa afya. Iwapo dalili zinakuwa kali au kupumua kunakuwa kwa shida zaidi, nenda kituo cha huduma za afya haraka. Na katika maadhimisho ya siku ya pumu duniani ya mwaka huu 2026, tuchukue hatua ya kulinda afya zetu na za wapendwa wetu kwa kutunza mazingira tunayoishi na makazini. Tambua dalili mapema, epuka vihatarishi, zingatia matibabu na ishi maisha yenye afya. Na kama una maswali, unahitaji ushauri au unakutana na changamoto katika huduma za afya, Wizara ya Afya imekuwekea jukwaa maalum kupitia namba 199 Ongea na Waziri bure masaa 24 siku 7 za wiki. Unaweza kuuliza maswali, kutoa maoni, kuripoti changamoto au kupata ushauri wa kitaalamu kuhusu afya yako. Tunasikiliza, tunajibu, tunatenda.
Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.